Nenda zako jumuiya, unashangaa somo linasomwa, alafu unaona hii mbona kama linaniongelea mimi? Pale pale unapata majibu, unainuka, unaondoka vizuri na maisha yanaenda kuendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna anayeweza kusimama kabla ya kupiga goti. Asante. Yaani sisi umeme ukatike uwepo, kazi inaendelea. Alikuwa mwanakwaya, alikuwa na sauti nzuri sana yule dada. Alikuwa pia kwenye jumuiya akianzisha maombi, hakuna mtu, watu wote wanamsikiliza yeye. Tafakari alizokuwa anazitoa ni wewe au tumsubiri mwingine? Hapo vipi? Hapo vipi? Haya, ni wewe. Haya, inuka. Ukaangaza. Mwingine. Asante. Kisha kuwa ni mimi, ninaanza kujua wajibu wangu. Jamani, haiwezekani eti labda nikalala afu namwambia jamani, waumini wameshafika, katekista apige ibada. Haiwezekani. Katekista anaweza akafanya ibada ya kwake kama katekista, lakini kuna sehemu ya pale itabidi niifanye mimi. Sio kama tunaelewana vizuri eh? Nikisema baba yupo, baba atafanya ya ubaba, lakini huyu mama afanye yanayomhusu nani? Yanayomhusu mama. Yanayomhusu mama. Mama Teresa wa Kalkuta aliwahi kusema, anasema hivi, hatuitwi kufanya mambo makubwa, bali mambo madogo kwa upendo mkubwa. Hatuitwi kufanya mambo makubwa, bali mambo madogo kwa upendo mkubwa. Unaweza kufanya mambo makubwa ni bora zaidi kuliko ya vile ambavyo unafanyaje, unawapatia. Na hata pengine usingewapa kitu, lakini uwepo ya maneno yetu wanaleleka kwa sababu ya matendo yetu. Msifu Yesu Kristo. Na niwaambie ninyi wote mko hapa mna watoto, mnaweza mkaniambia nyumba yenye furaha, hata watoto hata wakiwa wadogo wanajua tu kama hapa ndani pana furaha. Unaweza tu kuona watoto fulani wamejikunyata sehemu, ni kwa sababu ndani ya hiyo nyumba kuna magomvi, hakuna furaha kati ya baba na mama, hata kama watajaribu. Na hasa watoto wanapokuwa wadogo huwa wanaweza kuhisi mapema sana. Anahisi tu, anajua hapa huyu ana furaha huyu, hapa kuna kitu hakiko sawa. Na ndio maana kuna watoto wengine ndani ya familia zingine wanakuwa wanyongefu, sio lishe tu. Tumsifu Yesu Kristo. Si ndio kweli jamani? Wanakutana nayo kwa sababu ya wazazi wao. Sisi tunafikiri juu ya mambo makubwa sana na tunasahau mambo wakina mama wapendwa, na upende uanzie hapo. Baba Mtakatifu Francesco hayati anasema upendo wa kila siku ndani ya familia ni shule ya kwanza ya Injili. Upendo wa kila siku ndani ya familia ni shule ya kwanza ya Injili. Mwanamke anakuwa mhubiri wa Injili kwa vitendo, tena hata bila mimbari. Sasa mimi nahubiri kwenye mimbari, wewe unahubiri kwa maisha ndani ya familia bila hata mimbari, kwa matendo yale ya kila siku, kwa watoto, kwa mumeo, kwa wafanyakazi, kwa ndugu na wale wengine wote ambao pengine mnaishi pale ndani pamoja. Wapendwa, katika dunia ya leo inatusukuma kwenye uzuri wa nje na sifa zile, yaani umaarufu, pengine fedha, pengine mali, pengine uongozi. Unajua kuna mtu anaweza akakataa uongozi wa kanisa lakini anataka uongozi wa nafasi zingine, si ndio? Mimi nilikuwa naangalia mtu namwambia kiongozi, anamwambia uongozi wa kanisa. Sasa unajua father, mimi sijawahi kuongoza. Lakini huko aliko serikalini ana nafasi. Naambia wewe kani kule unaongozaje? Chuku. Inawezekana. Alafu tuna nafasi ya kusaidiana kila siku kukua. Kwa hiyo dunia inatusukuma kwenye uzuri wa nje, kwenye sifa za kiulimwengu. Lakini kumbe neno la Mungu linatuongoza kwenye uzuri wa ndani. Ndio hii Mithali 31:30 au ule waraka wa kwanza wa Mtume Petro tuliosoma sura ile ya 3 aya ya 3 mpaka ile ya 4. Uzuri wa ndani. Kwa hiyo wapendwa,
Mama, mimi pale sikupata maji.
nikigusa sasa maeneo matatu, wajibu wa mwanamke katika, naanza sasa katika familia. Efeso 5:21-33. Efeso 5:21-33. Pendwa, familia ni kanisa la nyumbani.
Familia ni kanisa la nyumbani. Mwanamke anaitwa kuwa mjenzi wa upendo, amani na mshikamano. Mwanamke anaitwa kuwa mjenzi wa upendo, amani na mshikamano katika roho au tabia ya unyenyekevu na uvumilivu. Wakolosai 3:12-14 ambayo tumeisema. Mjenzi wa upendo, amani na mshikamano katika roho au tabia za unyenyekevu na uvumilivu. Wapendwa, niwaambie kitu. Unakutana na mtu ukubwani hana uwezo wa kupenda. Sio kwa bahati mbaya hakuoneshwa upendo alipokuwa nyumbani, hakupendwa. Unakutana na mtu hajui kusamehe, kwa sababu alikuwa hajui kusamehe. Wao wanajua walikuwa wakikosea lazima wapigwe, ndio maana hajui nini maana ya msamaha. Msamaha ni nini? Na tulikuwa tunaona nyumbani baba na mama wakipigana, wanaopigana hawapendani. Mtu anakuwa katika hali ile ile. Ndio maana unashangaa leo unakuja tunataka tutatue mgogoro, unasikia jamani, hapa kuna mgogoro, kuna matatizo ya ndoa. Vipi huyu? Ah, huyu baba aisee kwa kweli mkorofi. Ah, aisee, huyo mwacheni huyo, mbona ameshindikana? Huyu yani afu unafikiri ni yeye? Huyo baba yake na babu yake, yani walikuwa hivyo hivyo wanaruka sarakasi yao. Yani tunajisifu kwenye ubaya. Kumbe mtu amefanyaje? Amerithi. Amerithi zile. Nalisema hili kwenu nyote wapendwa. Turithishe watoto wetu mambo mazuri. Turithishe watoto wetu mambo mazuri. Mnaona kwa mfano hii walikuwa na mama Maroloso. Hii kusema sema tu, kulalamika lalamika, kutukana, unatukana yule, unatukana yule, unatukana yule, ile inawajenga. Na sikilizeni niwaambie wapendwa wangu katika Kristo, yale ambayo huwa watoto wanayasikia sana ndio hayo ambayo wanakuja kuyatenda. Yale wanayoyasikia sana. Niwaambie, neno hata likiwa baya, likisikilizikana mara nyingi linaaminika kuwa ni ukweli. Tuko pamoja wapendwa wangu eh? Unaposema mshikamano, lakini maisha leo inawezekana maji ni mazito kuliko damu. Hata watu waliozaliwa tumbo moja hawapendani. Hawapendani kwa sababu hawakufundishwa ndani ya familia zao kupendana. Nisikilizeni nyinyi wakina mama nyinyi. Najua una uwezo wa kununua hata machungwa 10. Una watoto wawili, ukifika nyumbani afiche 9, wape moja. Ukichukua ukampa kila mmoja la kwake, unatengeneza kitu kichwani mwao wakiamini kila mmoja atakuwa na cha kwake. Wape moja afu ambie kula kula na mdogo wako. Sio changu ila chetu. Alafu angalia wanagawanaje. Hata ukiwa na watoto wanne wape moja, linakatikaga vipande vinne lile. Wakiweza kushirikiana udogoni, watashirikiana ukubwani. Msifu Yesu Kristo. Ndio. Ndio maana huwa nakutana na watu wapumbavu. Unajua yule mdogo wangu nimemsaidia. Shenzi. Huwezi kusema umemsaidia mdogo wako. Ni wajibu wako. Nimefanya sehemu yangu. Yaani ndugu yangu wa damu mimi namsaidia. Ndugu yangu wa damu simsaidii. Ana bro zamani naweza nikapata 10 hapo. Nakupa 50. Nionyeshe kwamba kweli damu ni nzito kuliko nini? Kuliko maji. Wewe ni sehemu yangu. Kama tunateseka tuteseke pamoja. Kama tunakufa tufe. Tukidondoka tudondoke. Tukiinuka tuinuke. Ndio. Hayo ni maisha ndani ya familia yanavyoanza mwanzoni. Ni wakina mama wengi, idadi kubwa ya wakina mama duniani, yani kwa wakina mama kitabia, wakina mama wengi mna tabia mbaya. Wewe una watoto watano. Katika watoto watano, una mtoto mmoja ndo roho yako. Kataeni. Kataeni niache upadri. Nadanganya? Yaani kama una mtoto